Nizalie ndio nikuoe. Nani aliwaambia sisi wasichana tuko na mayai ya kufanya interview? Na uko tu naweka tu volume vizuri, nizalie ndio nikuoe. Kwani hatutaolewa? Weka na mbegu zako tutapata mwanaume.
Hello my people, hi, how are you? Welcome and welcome back to my YouTube channel. And feel welcomed here, feel loved. Tunapenda sana watu hapa na tunakaribisha watu. For the returning subscribers, thank you so much for always stopping by. And I really appreciate, I don't take it for granted. Na wale wageni pia mnakaribishwa sana katika channel hii. Guys, we are here to support Bebii Bebii. Tunamsupport sana. Wale ambao hawataki kumsupport wakae. We have been with that girl since she started up to where she is right now. Lakini cha kushangaza ni kwamba mtu umeona mtu amepiga hatua. Amepiga hatua na ni bidii zake mwenyewe mpaka mahali amefika. Unaanza kwenda kuchokora video ya kitambo, unakuja unaweka. Ati kwa sababu tunasema from grass to grace, sasa mpaka ukumbushe watu. Kwani si kila mtu ako na mambo yake, yani kila mtu kuna kwenye alitoka. Hata mahali kwenye wewe umefika au kuwa hivyo. Sasa mtu tu from nowhere anaenda ati kuchokora picha za Bebii za kitambo, analeta kwa mtandao na kuanza kuweka picha ya sasa na hiyo kwenye alitokea. Jamani, ndio upate faida gani sasa? Hmm? Bebii ameprogress na anazidi kuendelea. Tunashinda tukisema ya kwamba that girl is God's favor. Na wenye mnasikia kiazi, sijui kirohoroho nini. Hii video ya juzi kwanza yenye nilifanya juzi watu wali mistake. Hawakuelewa hiyo title, but anyway sikutaka kuongea, yani kuzungumza sana hapo. Wale wenye walicomment hivyo wakija hapa nitawaeleza. Title ilikuwa inasema kwani Pamela ana take over Bebii. Sikumaanisha ati demu wa Facebook awe bado ako na Obinna ama ameendelea ako na brand zake. Mi najua. Because mimi I've been following Bebii since before. Mpaka leo tangu nikiwa Saudi mpaka nimekuja home bado na follow Bebii na ninajua chenye anafanya, chenye kinaendelea na chenye hakiendelei. Kwa hiyo ile title ilikuwa inamaanisha yani Pamela ameanza kupambwa pambwa kama Bebii vile alikuwa anapambwa pambwa hapo na Oga. Unajua, na nikaielezea. Wale wenye walikuja kucomment hawakusikiza chenye nilielezea. Hawakusikiza hasa hiyo video ilikuwa inamaanisha nini. Video ilikuwa inamaanisha ame take over. Yaani ame take over si kwamba ati amemnyang'anya Bebii from Obi. No, ninamaanisha yeye sasa ndiyo yuko pale. Unaona? Oga unaona venye anamfanyia hivi, anamfanyia hivi. Yeye mwenyewe si anashinda akisema. Akiona post yote ya Oga anaenda pale anasema, "Hey, bosi, thank you so much." Kabisa anakuanga na wafuasi. Anyway, it's good, it's good. Yule msichana ana roho safi tu na ni msichana ambaye anaweza kaa hapa kwa industry. Wachana na hao wenye wanapigana huko kwa mitandao. Niliwaambia Bebii yeye alijua kukaa kwa internet na alijua kufanya kazi kwa internet. Kwa hiyo hata mumwambie nini, mseme nini, mseme yeye hata hana shughuli na hayo. Nilikuwa namaanisha ame take over Bebii, yani Pamela, kwa sababu unaona venye anafanywa. Obinna anapenda akikaa na mtu amchange life yake, na ndivyo anafanya kwa Pamela saa hii. Si alifanya kwa Bebii Bebii, saa hii ndio anafanya kwa Pamela. Ile title ilimaanisha hivyo. Wengine wakakuja wakafoka hapo, oh, Bebii ameendelea, kuna brandi zake, kuna wafanyikazi wake, sijui nini, nyinyi nanyi hata macaption zenu zinasinya. Nikajua hawa hawakuelewa, na haina haja uanze kusimulia watu vitu zenye mtu hakuelewa, lakini akija akirudia kama saizi, kama watakuja wa watch hii wasikize venye nilikuwa naongea, nimewafafanulia saa hizi, watasema "Ah, kumbe hakukuwa na jambo." Mimi siwezi kwenda against Bebii. Yule msichana demu wa Facebook, siwezi ongelelea yeye vibaya na wenye wanamweka picha za zamani hapa kwa mtandao ati ndio differentiate venye alikuwa na venye sasa. Sasa si ni bidii yake. Yule msichana halali, Anachapa kazi vibaya sana, ni mchapa kazi. Kwa hiyo ana deserve kung'ara, ana deserve. Wakati ule alipokuwa ushago, alikuwa sehemu mwenyewe alieleza stori zake hapa mtandaoni jamani. Kwani nani hajui story ya Bebii hapa mtandaoni? Dem wa Facebook alikuja akaeleza after kujenga ile nyumba ya baba yake na mama yake, alikuja akaelezea vizuri na akatuambia, mimi kwanza, kuna wakati nilishawahi kukua watch lady kwa shule ile college yenye alikuwa anafanya ili apate kitu. Kumbe huwa wanalipwa ile kama ni ile siku ya fresher wakifanya hizo mashow nini, ukikaa pale kwa geti kunini watu unalipwa. So alituelezea kila kitu, si nini aje ukabebe picha kutoka huko ati unakuja unaweka venye alivyo saa hii na venye alikuwa, ndio upate faida gani? Watu si mko na shida sana. Hey, mtatuonyesha mambo. Kila mtu ana past yake, by the way, kila mtu ana past yake, yeah. Kabisa anakuanga na wafuasi. Anyway, it's good, it's good. Yule msichana ana roho safi tu na ni msichana ambaye anaweza kaa hapa kwa industry. Wachana na hao wenye wanapigana huko kwa mitandao. Niliwaambia Bebii yeye alijua kukaa kwa internet na alijua kufanya kazi kwa internet. Kwa hiyo hata mumwambie nini, mseme nini, mseme yeye hata hana shughuli na hayo. Nilikuwa namaanisha ame take over Bebii, yani Pamela, kwa sababu unaona venye anafanyiwa. Obinna anapenda akikaa na mtu amchange life yake, na ndivyo anafanya kwa Pamela saa hii. Si alifanya kwa Bebii, saa hii ndio anafanya kwa Pamela. Ile title ilimaanisha hivyo. Wengine wakakuja wakafoka hapo, oh, Bebii ameendelea, kuna brandi zake, kuna wafanyikazi wake, sijui nini, nyinyi nanyi hata macaption zenu zinasinya. Nikajua hawa hawakuelewa, na haina haja uanze kusimulia watu vitu zenye mtu hakuelewa, lakini akija akirudia kama saizi, kama watakuja wa watch hii wasikize venye nilikuwa naongea, nimewafafanulia saa hizi, watasema "Ah, kumbe hakukuwa na jambo." Mimi siwezi kwenda against Bebii. Yule msichana dem wa Facebook, siwezi ongelelea yeye vibaya, na wenye wanamweka picha za zamani hapa kwa mtandao ati ndio differentiate venye alikuwa na venye sasa. Sasa si ni bidii yake. Yule msichana halali, anachapa kazi vibaya sana, ni mchapa kazi. Kwa hiyo ana deserve kung'ara, ana deserve. Wakati ule alipokuwa ushago, alikuwa sehemu mwenyewe alieleza stori zake hapa mtandaoni jamani. Kwani nani hajui story ya Bebii hapa mtandaoni? Dem wa Facebook alikuja akaeleza after kujenga ile nyumba ya baba yake na mama yake, alikuja akaelezea vizuri na akatuambia, mimi kwanza, kuna wakati nilishawahi kukua watch lady kwa shule ile college yenye alikuwa anafanya ili apate kitu. Kumbe huwa wanalipwa ile kama ni ile siku ya fresher wakifanya hizo mashow nini, ukikaa pale kwa geti kunini watu unalipwa. So alituelezea kila kitu, si nini aje ukabebe picha kutoka huko ati unakuja unaweka venye alivyo saa hii na venye alikuwa, ndio upate faida gani? Watu si mko na shida sana. Hey, mtatuonyesha mambo. Kila mtu ana past yake, by the way, kila mtu ana past yake, yeah. So asanteni sana guys for watching. Kama ulikuwa hauja subscribe, do so, ndiyo nikiupload video nyingine utakuwa wa kwanza kupawa notification, I mean kutaarifiwa. So it's a bye for now.